Naam, karibu tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ya habari zetu, ambapo wahudumu wa bodaboda eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma wameandaa uchaguzi na kumchagua mwenyekiti wao ambaye atasimamia wanabodaboda katika wadi nne katika kaunti ya Bungoma. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako.
Mwenyekiti wa bodaboda kutoka maeneo tofauti katika eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, wakizungumza baada ya kumaliza uchaguzi huo wakiongozwa na Aaron Baraza ambaye aliibuka mshindi wa uchaguzi huo ambao ulifanyika kwa njia ya mlolongo. Amewashukuru wale wote waliompigia kura na hata wale ambao hawakumchagua na kuahidi kufanya kazi na wanabodaboda wote katika mji wa Bungoma.
Naitwa Aaron Barasa Wanyonyi. Hapa nimechaguliwa siku ya leo kuwa kama chairman wa town hapa, overall chairman, na kulingana na mikakati ya wanabodaboda kwa siku ya leo vimepitishwa kura, tunaenda kukaa chini na machairman wote na tupitishe ya kuwa sekta ya bodaboda itakuwa kwa hali ile mzuri. Kitu ya kwanza nitaomba wenzangu wa bodaboda tikiti kwanza tuheshimiane na heshima ikue. Kitu ya pili tuweke mikakati ya kuwa member akiwa mgeni katika stage hata simama mahali pale mpaka arrange tujue ni nani anatoka wapi. La pili, barabara yetu hii saa hii imeundwa, saa hii iko one way traffic. Na ningependa kuomba wenzangu ambapo wanafanya panya route au unakatisha kwa barabara katikati, hapo gari imefika maybe imeajilia kwa spidi yake, alafu anakatisha, alafu mara hii ajali inapatikana. Na nataka kuomba wenzangu hiyo saa hii haitakuwa.
Viongozi hao vilevile wamepongeza wasimamizi wa stendi mbalimbali za bodaboda kwa kufanya uchaguzi huru na wa amani na vilevile kushukuru tume ya IEBC kwa uchaguzi huo.
Nichukue nafasi hii nitoe shukrani zangu kwa kiongozi ambaye amepigiwa kura kama kiongozi wa town overall ambaye ataongoza wards nne. Tumekuwa na changamoto mingi sana town kwa sababu huyu anajiita chairman, huyu anajiita chairman, hatimaye tuko na kiongozi ama namna gani viongozi?
Ndio hiyo. Nikiwa former chairman hapo Kanduyi, na nashukuru sana uchaguzi ambao umefanyika leo wa wanabodaboda katika ofisi kuu ya H Young, na nashukuru sana Baba Leo kuibuka katika kura hii ya town.
Ni Mabuha nikiwa mwenyekiti wa bodaboda eneo bunge la Kanduyi. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru chairmans ambao ni wadosi wetu wanaoongoza stages za hii town kwa kufanya kura ya amani, kura huru, kura yenye imekuwa mchana peupe, imepigwa na kiongozi mwenzangu Aaron Barasa, jina la utani Baba Leo, akaibuka kuwa mshindi.
Participate siku ya leo. Langu tu ni kushukuru wale wote ambao wamekuja katika ukumbi huu na haswa sana wale ambaye amepita, nikiweza kusema ya kwamba katika viongozi wote ya kwamba hapa town kumekuwa na changamoto ya uongozi. Waongozi ambao walikuwa wanatuongoza walikuwa wananyanyasa wanabodaboda na vile vile hawakuwa wanawaelekeza kwa njia ambayo inayofaa. Hiyo ndio ilikuwa madhumuni ya sisi kurudi nyuma na kufikiria mara pili kuitisha uchaguzi na hata kuifanya siku ya leo. Kwa hivyo wale wote ambao wame participate, haswa ule ambaye amepita, nasema ni asante, umepita kura.
Nachukua fursa hii kushukuru wakaaji wa Kanduyi Sub County kwa uamuzi ambao wamekuwa nao kupigia Papa Leo kura kama chairman wa.
Kulingana na Zakaria Nyongesa Ngoho ambaye amekuwa msimamizi wa uchaguzi huo, amewashukuru wale wote walioshiriki kwenye uchaguzi huo ambao ulifanyika kwa njia ya amani. Vilevile ameongeza kuwa uchaguzi huo bado haujakamilika, kwani baada ya siku 14 watafanya uchaguzi wa nafasi zingine.
Kwa majina ni Zakaria Nyongesa Ngoho. Vile mmesikia, natoka Tutima Raka Ward, ambaye nimekuwa msimamizi wa hii uchaguzi ambao umefanyika kwa siku ya leo. Ninashukuru Mungu kwa sababu wenzetu ambao walikuja kushiriki walikuwa wepesi na tukamaliza uchaguzi kwa njia mzuri. Kwa usimamizi tumesimamia vizuri. Nadhani kama na wenzangu ambao tumesimamia nao, secretary na treasurer, hongera kwao kwa kazi ambao wamefanya ifanye venye imefanya hivi. Tunashukuru kwa sababu saa hii wenzetu ambao wamepigiwa kura Wataenda kulinda wenzetu wa bodaboda kwa njia iliyo mzuri.
Ni uchaguzi ambao umefanywa ili kumchagua msimamizi wa wanabodaboda katika mji wa Bungoma, huku mshindi akiibuka wa kwanza na kura 64 kati ya kura 92 ambazo zimepigwa hii leo. Mshindi akiapa kufanya kazi kwa pamoja na wanabodaboda wote. Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Kanduyi, jina langu ni Claire Nyako.